Kampuni ya Sheraimu Tours, waratibu wa safari za mafunzo ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Uturuki, Misri na Jordan, wanawatangazia awamu ya kwanza ya safari kuelekea taifa teule la Israeli, tukianzia nchini Uturuki, kisha Misri, halafu Israel, na tunamalizia ziara yetu katika nchi ya Jordan. Tutayashuhudia mengi ya kihistoria kama yalivyoandikwa kwenye Biblia takatifu, ikiwemo makanisa saba, yani kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Philadelphia, Sardi na Laodikia. Hapo hapo Uturuki utaiona fimbo ya Musa iliyogawa bahari ya Shamu, mkono wa Yohana Mtume uliokatwa halafu ukaota tena, safina ya Nuhu utaiona, na upanga wa Daudi aliyomuulia Goliati. Hiyo ndiyo Uturuki bwana. Na kule Israeli tutakwenda Bethlehemu alikozaliwa mkombozi Yesu,
Mpenzi mtazamaji, sasa hapa naingia kwenye kanisa la Bethlehem, mahali ambako Yesu alizaliwa, na kundi la Watanzania tunaingia sasa ndani humu ambako ndiko iliyokuwa hori la ng'ombe, lakini limejengwa kanisa kubwa. Kwa ni vizuri sana kwa Wakristo kuja mahali hapa kwa ajili ya kuiona mambo makubwa ya kimungu haya.
Nazareti alikokulia, Kapernaumu mji alioanza kufanya huduma. Yani ni maeneo mengi, bila kusahau Goligota alikosulubiwa nasi tukapata ukombozi. Nchini Misri tutatembelea nyumba ambayo Yusufu na Mariamu walimkimbizia Yesu kutoka Israeli, mlima Sinai kulikopokelewa amri 10 za Mungu na Musa, na kile kichaka ambacho kijiti kiliwaka moto bila kuteketea. Nako Jordan kwenye mlima Nebo hadi kilele cha Pisga, mahali ambako Musa alifia. Yani ni maeneo mengi ya kihistoria. Hii ni ziara bab kubwa. Gharama ya safari ni dola 3,300 za Kimarekani. Fanya booking yako mapema, kulipia kidogo kidogo ni ruksa, na malipo unayofanya kupitia CRDB Bank. Kumbuka safari yetu ni tarehe 14 mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kwa maelezo zaidi zungumza na meneja wa safari. Twenzetu Israeli bwana.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Ijue Historia ya Israeli na Kanisa, naomba nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Niko na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi, lakini huyu ndiye ambaye tunaposafiri kwenda Israeli, Misri, Jordan pamoja na Uturuki, yeye ndiye tunakuwa naye kama mfafanuzi. Hivi jina zuri ni lipi, Bishop?
Mfafanuzi ndo
Mfafanuzi ndo zuri. Maana kule tunapokuwa Israel tunakuwa na yule nani, tour guide.
White Guides wanakuwepo, tuna kwa ajili ya kutupeleka kwenye maeneo ambako tunataka twende, lakini anayeweza kukuambia Biblia inasema nini eneo hili ndo sisi,
Ehe. Si ndio wewe sasa ambaye tunakuwa ehe. Kwa hiyo nakuita mfafanuzi.
mfafanuzi.
Kwa hiyo niko na Askofu Florian Josephat Katunzi. Tunaposafiri kwenda kwenye hizo nchi ambazo nimezitaja, yeye ndio anatupatia picha. Unajua matua guide wao wako kibiashara zaidi, lakini sisi tunaita ziara ya kibiblia. Kwa hiyo tunakuwa tuko kiroho zaidi. Kwa hiyo askofu anakuwa anatusaidia kutuchanganulia. Yule anatuambia hiki, bishop anatupeleka sasa kwenye Biblia, fungueni kama ni Matendo ya Mitume, anafungua kwenye Matendo, hiki kilichoandikwa hapa ndio hiki tunachokiona wakati huu. Karibu sana, mimi naitwa Rita Chualo. Katika programu yetu ile iliyopita, kama ulifanikiwa kuiona au kama hukuiona, pole, ulikosa mambo mazuri namna ambavyo mafarao walikuwa wakizikwa. Kwa hiyo tulizungumzia hivyo tu na Bishop akatupa picha nzuri. Utatafuta kwenye YouTube yetu, vipindi vipo, na kwenye website yetu, kwa maana ya website ya Bishop hapa www.katunzi.com, na yenyewe pia utaipata series ya hivi vipindi ili uweze kupata kile ambacho ulikikosa kwa wiki iliyopita. Kwa hivyo alizungumzia namna ambavyo mafarao Wanazikwa. Aisee, walikuwa wanazikwa kifahari. Yaani mpaka na magodi, mpaka masofa kwenye kaburi, friji. Sijui hata alikuwa na mawazo gani. It was so nice, ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo utafungua kwenye YouTube yetu utapata kipindi hicho kipo, yani hivi ninapozungumza tayari kipo, ili ujionee. Sasa leo nilikuwa nazungumza hapa na askofu ananiambia leo nataka nimpe picha huyu ambaye tutasafiri naye. By the way, tuna kampuni yetu inaitwa Sherain Tours ambayo imesajiliwa kabisa, ndio ambayo inatupeleka kule kwenye hii ziara ya kibiblia katika hizo nchi nne ambazo nimekutajia. Kwa hivyo nikamwambia sasa leo Bishop unatupa, nasema leo huyu mtazamaji nataka nimpe picha ya kule ambako Bikira Mariam na mchumba wake Yusufu pamoja na Yesu walikimbilia Misri. Hiyo nyumba inaitwaje Bishop, nyumba hii
Wanasema ni nyumba ya familia takatifu.
takatifu, nyumba ya familia takatifu. Kwa hivyo naomba tuanzie hapo hapo Bishop, tafadhali, karibu sana.
Ni nakushukuru mpenzi mtazamaji, niseme neno moja kwamba huwezi ukaongelea historia ya kanisa ama historia ya Biblia bila kuiongelea nchi ya Misri.
Yes.
Nchi ya Misri kiimani, baba yetu wa imani Ibrahim alikaa Misri. Tunaona wana wa Israeli ambao ni uzao wa Ibrahim walikaa Misri. Tunamuona Mwokozi wetu Yesu Kristo alikaa Misri. Kwa unaweza ukaona nchi ya Misri hii ambayo ni Afrika, Mungu aliikusudia. Kwa mantiki hiyo ndiyo maana tunasafiri kwenda kutembelea nchi ya Misri, kwa sababu kuna historia ya kanisa, kuna historia ya Ukristo, kuna historia ya Biblia.
Yeah.
Sasa kwa leo labda nieleze kwamba Kristo Yesu aliingiaje Misri, kwa sababu ndiye mlengwa.
Yeah, kabisa. Wala alitoka Bethlehemu alikozaliwa mpaka Misri ilikuwaje?
Kwa wasomaji wa Biblia tunaamini ama tunaelewa ama Biblia inasema waziwazi katika Injili ile ya Mathayo kwamba Kristo Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Maana yake Bethlehem iko katika nchi ya Israeli. Na wengi mmesikia ama mnafahamu habari za mamajusi, wale watu ambao waliongozwa na nyota ile ya mashariki. Lakini mamajusi hawa walikuwa wanatoka wapi? Mamajusi hawa walikuwa wanatoka Irani.
Irani hii tunayoifahamu sasa hivi.
Irani hii tunayoelewa hii ya Kiislamu hii. Kwa hiyo sasa wale walikuwa ni wataalamu wa nyota, sio nyota za kusoma, maastrologisti wale. Kwa hiyo wakaongozwa kwamba kuna nyota ya ajabu imeonekana, ndio wanakuja ikawaleta mpaka Bethlehem. Sasa kwa sababu walikuwa wanatoka ufalme mwingine ama utawala mwingine, ilibidi kwanza wafike kwa Herode ambaye alikuwa ni gavana au alikuwa ni mtawala wa eneo hilo la Israeli. Herode akaelezwa, na kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba katika Bethlehem ya Uyahudi amezaliwa Mwokozi. Kwa ndo mamajusi wale sasa wakaenda wakafika alipokuwa amelala mtoto Yesu kwenye hori la ng'ombe Bethlehem ya Uyahudi. Yesu alizaliwa hapa, ndio hapo kama unavyopaona mpenzi mtazamaji, hapa ndipo Yesu alipozaliwa. Hapa pamepambwa, pako decorate, lakini ndio hapa. Biblia inasema wakatoa sadaka zao manemane na uvumba. Baada ya hapo sasa Herode aliwaambia, mkishamuona yule mtoto mje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Kumbe alikuwa anafanya hila ili kwamba akishaambiwa aende akawaue wale watoto au akamuue mtoto Yesu ili kuzima zile ndoto za kuwa mfalme wa Wayahudi.
Kwa hiyo hata Herode naona vitabu alikuwa anavisoma, utabiri uliotabiriwa kwamba Yesu atakuja azaliwe.
Yale maneno ya mamajusi, kwa sababu watu walikuwa wanawaelewa wale kwamba wanachosema ni kweli na habari zimezagaa kutoka wale wachungaji wa kondeni. Kwa hiyo Israeli kama Israeli ama Uyahudi kama Uyahudi, habari za kuzaliwa Mwokozi zilikuwa zimevuma.
Oh.
Kwa naye alikuwa
Kwa hiyo Herode alikuwa anazo, alizisikia.
na mashaka ya utawala wake kwamba anayezaliwa kwa sababu ni mfalme lazima auawe kabla hajaanza kutawala, ili utawala wake usije ukafitinika.
Oh. Sawa sawa.
Lakini Biblia inaeleza Naweza nikasoma kidogo kwa faida ya watu wachache ambao wanatutazama. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 2, nianzie mstari wa 13.
Au mimi nikusomea, askofu?
Ngoja nisome.
Ehe, karibu.
Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko, kwa kuwa hata nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalikuita mwanangu.
Wow.
Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tunaona Yusufu alikuwa ni mtu wa kiroho.
Wow, amazing.
Kumbuka Mariamu alipobeba mimba, Biblia inasema Yusufu alitaka kumwacha kwa siri, lakini malaika wa Bwana akatumwa akamwambia Yusufu, usimwache huyu mwanamke, kwa sababu alichokibeba amebeba kitakatifu, amebeba mkombozi, amebeba mtu atakayeleta suluhisho kubeba mateso ya wanadamu. Yusuf akaondoka na Mariam. Kipindi kilo wanakwenda kuhesabiwa Bethlehem ya Uyahudi. Tukifika kule Bethlehem taeleza.
Sawa sawa.
Lakini Biblia inasema walipofika sasa, Yesu sasa kazaliwa. Hapa tunaona anaambiwa sasa na malaika yule yule Gabriel kwamba ondoka, kuna muuaji.
Yule yule aliyepeleka habari za kuzaliwa kwake ndio huyo huyo.
Analeta ujumbe kuzaliwa na kuambia usimwache Mariam. Sasa anatumwa tena apeleke ujumbe kwa Yusuf, amwambie kwamba huyu mtoto ukimbie naye kwenda Misri, kwa sababu kuna mtu anataka kumwangamiza. Ndio kisa sasa cha hii familia takatifu kuweza kuiona Misri. Lakini nataka upate picha.
Aha.
Kutoka Bethlehem kuja Misri ni safari ndefu mno. Mariam aliweza kusafirije na amejifungua? Yusuf aliwezaje kuvumilia kutembea na mtoto mchanga? Wataalamu wanasema jumla wametumia miaka 7, yani kuja kukaa Misri na kurudi.
Miaka 7.
Miaka 7. Yani nikisema miaka 7 ina maana wamekaa miaka mingapi Misri na walipoondoka, kwa sababu distance. Kumbuka usafiri ni punda, sio ndege, sio gari, halafu ni jangwani.
Ya. Ya. Na punda ukute Yusufu alikuwa anatembea, Mariamu na mtoto ndo wako juu ya punda ukute.
Hiyo ndio kazi kubwa iliyokuwepo.
Wow.
Sasa wamesafiri kutoka Misri, wamekuja sasa wakakaa eneo moja. Ili eneo lina historia ambako tutakapokuwa tumeingia katika nchi ya Misri tutakwenda kwenye familia takatifu, na kuna kanisa limejengwa pale linaitwa kanisa la familia takatifu. Ukiingia ndani ya kanisa, kanisa limejengwa juu, chini yake sasa kuna ngazi mnashuka, ndio mnaikuta nyumba ya familia takatifu walikokaa. Nyumba ile yenyewe.
Wow.
Pale kuna nini? Kuna nyumba ya zamani, lakini kitu cha pili kilichoko pale ni kisima cha maji ambayo wakina Yesu walikuwa wanayatumia na kina Mariam kunywa ama kupikia.
Wow.
Kisima kile kimetunzwa tangu miaka ile mpaka leo kipo, ili kuonyesha mambo ya Mungu ni kweli na ni amina.
Maji yamekauka lakini Bishop.
Maji yamo ndani ya kisima, japo hakitumiki, lakini maji mnayaona.
Wow.
Kwa hiyo mkiingia pale ndio linaitwa familia kwa kanisa la familia takatifu, kwa sababu watu waliishi pale, watu wa familia takatifu. Ambacho familia takatifu, yani tukisema Yusufu, Mariam pamoja na Yesu, ndimo walikuwa wanapata maji. Nafikiri nyumba yake tumeiona walikuwa wanaishi, na kisima ambacho walikuwa wanatumia kwa ajili ya maji ni hapa, lakini limejengwa kanisa juu yake kwa ajili ya kutunza kumbukumbu hii ipate kuendelea kuwepo. Amina. Leo hiyo ukienda Misri kuna dhehebu linaitwa Optic, Christian Optic. Ili kanisa la Christian Optic lilianzishwa na Mtakatifu Michael. Hii aliandika Injili ya Michael, anaitwa Yohana Michael. Wakati wa utawanyiko wa kanisa, yeye ndiye aliyekwenda Misri kupeleka habari za Injili. Kwa pale kuna kanisa hilo, ni mojawapo ya makanisa ya Optic Christian yako mahali pale, na kwenye eneo hilo tutaweza kuona ambako familia takatifu iliishi.
Wow.
Lakini eneo hilo hilo kuna sinagogi ya zamani ya Wayahudi.
Ambao walikuwa Wayahudi walipokuwa wako wapi? Wako Misri. Wayahudi wa kwanza na wa zamani walipokuwa wanasalia, sinagogi lao lipo. Lile sinagogi la zamani sana liko mahali pale ambako Wayahudi ama Waebrania walikuwa wanalitumia miaka hiyo wakati wanamwabudu Mungu aliye hai. Sasa Misri ina historia. Kwa kadri tunavyoendelea tutaweza kuona, lakini wataalamu pia wanasema kwamba eneo hili la familia takatifu lipo karibu na Musa alipookotwa kwenye kisafina kile cha Musa
Alipokotwa na binti mfalme.
na binti wa mfalme. Binti mfalme sio kwamba alikuwa ameenda kuogelea baharini, alikuwa anaogelea bwawani. Kwa kule nyuma kuna bwawa, lakini bwawa tunasema la natural, la asili.
Oh.
Ukisema bwawa la asili nafikiri unaelewa. Maana kuna matete, kuna nini.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Ndipo pale Yusufu, ndipo Musa alipotupwa pale kwenye kisafina. Kwa ile eneo la giza kule nyuma kuna hicho kisafina, eneo la Musa lile. Sasa kadiri nchi inavyoendelea, nafikiri ukienda kwa mfano pale kwa Mwalimu Msasani, ule ni mkondo wa bahari. Kwa zamani, watu wa zamani, bahari ilikuwa inafika mpaka pale kwa Mwalimu. Leo bahari imehamishwa, kumejaa magorofa. Kwa sababu gani? Kuna mabadiliko yanayoendelea na sayansi na teknolojia. Bahari ama haya mabwawa unakuta sasa kulitafuta unaweza usilione sana, lakini bwawa la asili liko pale. Sisi ambao tumeweza kwenda tumeweza kuliona. Kitu kingine ambacho labda nimalize, katika mji wa Cairo kuna kanisa la Mtakatifu Simon.
Simoni yupi huyu sasa?
Simon sio Simoni huyo kwenye Biblia, kuna mtu anaitwa Mtakatifu Simon. Katika wale Wakristo wa kwanza, mababa wa imani wa kanisa la Coptic, alikuwa ni muombaji sana. Huyu mtu wa Mungu aliweza kuja kufia kwenye pango. Alikuwa ameenda kwenye maombi, kwenye mapanga, maombi ya kuzamia, akafia huko. Sasa matokeo yake sasa leo hii kumejengwa kanisa kubwa la kuweza kubeba watu 50,000 kwa wakati mmoja, lakini liko chini ya mwamba.
Wow, it's a big church. Wow.
Chini ya mwamba. Hilo kanisa wa Kristo wale wa Misri wote huwa wanakusanyika mwaka mara moja kwa ajili ya kuombea taifa la Misri. Kwa hiyo tumeweza kufika eneo hilo, kwa hiyo kanisa eneo hilo tutaweza kuliona. Sinoti kwamba ina historia kwenye Biblia, tunaeleza mambo ya Kristo ambayo yako pale.
Yeah.
Sasa baada ndio
Samahani askofu. Kwa hiyo hilo kanisa ulilolitaja ile ambalo liko chini ya mwamba ni kwa matukio hayo ya kitaifa tu, kwamba hakuna ibada huwa zinazoendelea huko au na ibada
la Mtakatifu Simon, kwa ukubwa wake huwezi ukafanya ibada kanisa la kubeba watu 50,000, mnaenda ukawa watu wanne, ina maana pale linatunzwa na kama kuna, yani ni kama uwanja lakini ambao uko chini ya jabali, chini ya mwamba.
ni kubwa. Oh, mwamba. Kwa hiyo tuna mengi tunayojifunza, sio tu ya kiroho, hata masuala ya teknolojia, mambo ya biashara na vitu.
Teknolojia Misri teknolojia yao iko mbali sana, walianzia mbali sana. Sasa baada ya kutoka kwenye kanisa hili takatifu, ndipo tunaanza safari sasa ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda mpaka mlima Sinai. Sasa safari hii baada ya Musa kuwa ameitwa na Mungu, akaambiwa na Mungu, nenda kwa Farao, nenda kamueleze, Kutoka sura ile ya 3. Sasa wakati ameona kijiti kinawaka lakini hakiteketei, habari za kijiti nitazieleza tukifika Sinai.
Sawa sawa.
Lakini unajua taarifa ya Musa ama Biblia ilivyoandikwa, inaandikwa mbele na andikwa nyuma, kwa sababu Musa aliitwa na Mungu toka Misri akaenda mpaka Sinai, amekaa Sinai miaka 40, akarudishwa tena Misri. Ndio safari ya ukombozi inaanza. Sasa hapa lazima turudi ama tuanzie kwa Musa kuitwa kwenye mlima Sinai, halafu ndo turudi sasa kwenye safari ya ukombozi. Labda nieleze hivi kwa haraka haraka kwamba Musa yeye kama Myahudi, kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 7, Stefan alieleza vizuri historia. Musa alipozaliwa, yeye alizaliwa ni miongoni mwa watumwa, lakini neema ya Mungu ikawa juu yake, kwa sababu Mungu alikuwa amemkusudia yeye, akaokotwa kwenye kisafina na akafanywa kuwa mtoto wa binti Farao. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alipokataa kuitwa mtoto wa binti Farao, ikasababisha sasa aondoke ikulu ya mfalme, Aende sasa kwenda kuangalia Waebrania kule Goshen, kule kwenye mapiramidi nilivyoeleza, kwenye mateso ambayo walikuwa wanateswa, ndipo akamkuta nyampara mmoja wa Kimisri anampiga Mwebrania. Ile hasira, ule uchungu, kwa nini ndugu zangu wanateswa? Akamkamata yule Mmisri akamtandika mpaka akamuua. Kwa habari za kuua zile zikaenea kwamba Musa akaua Misri. Kuna Wamisri wanauliza kwa nini Musa ameua, wanasema alikuwa anawatetea Waebrania. Wakasema kumbe Musa si mwenzetu, yeye ni Mwebrania. Na habari zile zikafika kwa Farao. Kwa kuanzia hapo ikapangwa njama ya Musa kuuawa kwa sababu kaua Misri. Nikamlazimu Musa sasa kukimbia kwenda Midiani. Kwa unaposoma Biblia kwa haraka haraka, Midiani ni kama nchi nyingine, lakini Midiani ni Misri pale pale, isipokuwa ni kwenye mlima Sinai. Eneo la Sinai lile ndiyo ilikuwa inaitwa Midiani, na Midiani ni mtoto wa Ibrahimu aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura alipokufa Sara mke wake.
Mi naomba nikushikie hapo hapo Bishop.
Ndio.
Mtazamaji, thank you so much. Tunakushukuru sana. Wajua tunadondoa kuna vitu vingi haya anayoyazungumza Bishop aliandika na kitabu kabisa hiki hapa, Historia ya Kanisa na Ukengeufu. Kwa hiyo ukikipatia hiki kitabu, ukijipatia nakala yake, utasoma mengi sana ambayo haya anayazungumza. Lakini pia tunasikika kupitia Upendo Radio FM ya hapa Dar es Salaam kila siku ya Alhamisi saa 4 usiku kwa dakika 60 nzima. Askofu anachanganua mengi. Unajua hapa unapotutazama tunaenda kwa dakika chache, lakini kwenye radio tuna dakika 60 zote anazungumza mambo mengi. Ni kipindi kizuri sana, very interesting. Lakini pia kipindi kama hicho hicho tunasikika kupitia Kwa Neema FM ya kule Mwanza, inaitwa Kwa Neema FM Mwanza, kila Alhamisi saa 2 usiku, na muda wa marudio ni Jumamosi Kwa Neema FM hiyo hiyo saa 2 usiku, na siku ya Jumamosi saa 2 usiku kadhalika tunasikika kwenye radio moja inaitwa Ushindi FM ya kule Mbeya. Kwa hivyo huko sasa unapata nafasi ya kusikiliza hii historia kwa mapana na marefu, lakini kuchagize tu hivi vipindi vinapatikana pia katika website ya askofu mwenyewe. Ukibonyeza tu www.katunzi.com unapata series yote ya vipindi hivi. Ukisubscribe katika YouTube yetu, andika tu Katunzi, unapata mpaka kwenye YouTube. Kwa hiyo na huko pia unapata uwezo wa kuangalia vile vipindi ambavyo ulikuwa hujavitazama, unaviona pia na huko. Kwa hiyo kwa leo tumeishia hapo. Katika kipindi kijacho sasa tutaanzia hapo hapo Bishop. Tutakwenda sasa Sinai huko alikokwenda Musa, na huko pia kuna vitu gani vya kihistoria tunaviona. By the way, tuna safari mwezi wa 6 ya kwenda kutembelea mataifa haya manne: Israel, Uturuki, Misri pamoja na Jordan. Safari hizi Bishop, mwezi wa 6 kuna ya siku 15 na ya siku 10. Kwa hiyo unachagua dola 3,300 za Kimarekani, unatembelea nchi nne kwa maana ya Israel, Uturuki, Misri na Jordan. Dola 1,800 za Kimarekani unatembelea nchi tatu, Israel, Misri pamoja na Jordan, kupitia Sherain Tour. Hii ndio kampuni ambayo inatupeleka, na tunapokwenda kule kutembelea tunakuwa na askofu. Sasa haya naye yazungumza hapa, mnakuwa mko field, sio Bishop? Kitu nzuri unajua Kutazama hivi haitoshi.
Yes, tunakuwa kwenye field. Unaona na unasoma Biblia, unaona na unasoma Biblia.
Yaani ni nzuri, inapendeza, hata hisia zinakuwa za tofauti sana.
Labda nifafanue kitu kimoja, ndugu mtangazaji.
Yes, karibu Bishop. Yes.
Unajua unaweza ukaenda Misri, Israeli, Jordani na Uturuki kama mtalii tu, kama upati mtu anayeweza kukuunganisha kwa hiki kikombe unachokiona na Biblia, unakuwa unatalii.
Yeah.
Mimi nimesema nimekwenda Israeli mara ya kwanza, sikuwa na mwongozaji ambaye anafafanua Biblia na historia, nikaona gap. Mara ya pili same same, mara ya tatu vile vile, mara ya nne nimekwenda mwenyewe kwa kuandaa safari. Kwa niligundua kwamba watu wengi wanakwenda pasipo kupata nyama. Kumnazunguka ampati maandiko. Unapokwenda kwenye mlima, Yesu akapita katikati yao. Hilo andiko limeandikwa wapi?
Nalipenda hilo neno, hiyo katikati yao.
Akapita katikati yao.
Yaani wako hapa adui wamejipanga hapo katikati yao unapita. Safi sana.
Ule ni mlima gani? Na uko wapi?
Yes.
Na kwa nini walimtoa Yesu Nazareti wakapandaye kwenye mlima wa mdondoshi? Ulikuwa ni mlima gani? Kwa nini wanataka kumdondosha? Ni mlima kama Kilimanjaro?
Ukifika pale na ukapata andiko, unaona sababu, kwa sababu ilikuwa ni mlima na chini yake kuna bonde la Yezreeli. Kwa walikuwa wanataka wamrushe angukie bondeni kule afe, lakini wakati wanasukuma, kumbe wanasukumwa asiyesukumwa.
Oh. Oh. Wow. Wow.
Unajua kuna mtu anamsukuma kumbe asukumwe.
Asukumiki. Wow.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen. Nimepokea kabisa ile asukumiki.
Kwa Biblia kama hiyo unaweza ukapata raha sana kama unakuwa na mtu ambaye anajua historia pamoja na Biblia.
Yes.
Sio historia tu. Historia kama haina neno imekufa hiyo.
Yeah.
Lakini Biblia maana yake ni historia. Biblia maana yake ni uhalisia. Biblia maana yake ni uhai. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni kweli na ni amina.
Amen. Amen.
Kwa maisha ya Ukristo ni historia, tulikotoka, tulipo na tuendapo.
Exactly.
Tulikotoka, tulipo na tuendako.
Tulipo na tuendako.
Na mtu asiyejua historia huyu hajui. Kwa sababu asiyejua historia hawezi kumshukuru Mungu ametoa wapi, katupeleka wapi. Ndio maana wale wana wa Israeli wengi waliangamia jangwani kwa sababu hawakuzingatia historia, hawakukumbuka Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu. Mungu akasema hawa acha wafe, kije kizazi kingine ambacho kitajua historia na kuitunza. Ndio maana leo kanisa haliwezi kukwepa historia kama linataka kutembea kiroho. Kuna vitu vingi leo hii tunakuwa na spiritual pollution. Nikisema spiritual pollution naongelea imani mchanganyiko na michanganyo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mtu anataka aanzie kanisa kwamba linaanzia Agano Jipya. I agree.
Mhm.
Neno kanisa litaanzia Agano Jipya. Lakini kanisa la kwanza ni la Adam na Eva.
Mhm. Yeah.
Ndiyo familia ya Mungu aliyoiunda. Kuna maagizo aliwapa, na walipo misbehave akawabani, akawapa adhabu, na adhabu mpaka leo ipo. Mshahara wa dhambi imeanzia wapi?
Ni mauti.
Si kwa Adam.
Yeah.
Kwa uwezo ukasema wewe ni wa Agano Jipya ukamsahau Adam. Biblia inamuita Adamu wa kwanza alileta mauti, Adamu wa pili ambaye ni Kristo ameleta ukombozi. Kwa lazima Adamu wa kwanza tumsome, tujifunze, tuelewe.
Sawa sawa.
Ndio maana Biblia haifichi mtu alipotenda dhambi kaambiwa katenda dhambi, haikuwa na lugha nyingine ya kufunika. Ndio maana Biblia inasema Nuhu akanywa pombe akalala na wanaye.
Na hicho kisa pia tutakuja kukiona.
Tutakiongelea kwa nini alikunywa, kwa nini hawakulala naye baba yao kabla hawajalewa.
Umeona eh?
Kwanza wamelewa ndipo akalala na baba yao. Kwa hiyo kuna sababu, kuna ujumbe hapo kwamba ulevi unaweza kukupeleka kwenye vitu vingine sio vya maadili, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, exactly.
Yule mzee akalala na wanaye wakazaa, lakini wakazaa na baba yao.
Ehe.
Ndio maana Biblia imeandika haikufumba.
Ehe.
Leo kuna watu wanazaa na watoto wao hawataki tujue, lakini Nuhu alijulikana dunia nzima, mpaka leo tunamsoma mzee Nuhu, japo ni baba wa imani.
Ehe. I say. Na kumbukumbu imeandikwa. Mtazamaji, katika kipindi kijacho, kwa niaba ya Askofu Florian Josephat Katunzi, mimi ni Rita Chiwalo. Thank you na bye.
Mungu akubariki sana. Haya, asante.
Kampuni ya Sheraimu Tours, waratibu wa safari za mafunzo ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Uturuki, Misri na Jordan, wanawatangazia awamu ya kwanza ya safari kuelekea taifa teule la Israeli, tukianzia nchini Uturuki, kisha Misri, halafu Israel, na tunamalizia ziara yetu katika nchi ya Jordan. Tutayashuhudia mengi ya kihistoria kama yalivyoandikwa kwenye Biblia Takatifu, ikiwemo makanisa saba, yani kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Philadelphia, Sardi na Laodikia. Hapo hapo Uturuki utaiona fimbo ya Musa iliyogawa bahari ya Shamu, mkono wa Yohana Mtume uliokatwa halafu ukaota tena, safina ya Nuhu utaiona, na upanga wa Daudi aliyomuulia Goliati. Hiyo ndiyo Uturuki bwana. Na kule Israeli tutakwenda Bethlehemu alikozaliwa mkombozi Yesu.
Mpenzi mtazamaji, sasa hapa naingia kwenye kanisa la Bethlehem, mahali ambako Yesu alizaliwa, na kundi la Watanzania tunaingia sasa ndani humu ambako ndiko holi la ng'ombe, lakini limejengwa kanisa kubwa.
Kwa ni vizuri sana kwa Wakristo kuja mahali hapa kwa ajili ya kuiona mambo makubwa ya kimungu haya.
Nazareti alikokulia, Kapernaumu mji alioanza kufanya huduma. Yani ni maeneo mengi, bila kusahau Goligota alikosulubiwa nasi tukapata ukombozi. Nchini Misri tutatembelea nyumba ambayo Yusufu na Mariamu walimkimbizia Yesu kutoka Israeli, mlima Sinai kulikopokelewa amri 10 za Mungu na Musa, na kile kichaka ambacho kijiti kiliwaka moto bila kuteketea, nako Jordan kwenye mlima Nebo hadi kilele cha Pisga, mahali ambako Musa alifia. Yani ni maeneo mengi ya kihistoria. Hii ni ziara bab kubwa. Gharama ya safari ni dola 3,300 za Kimarekani. Fanya booking yako mapema, kulipia kidogo kidogo ni ruksa, na malipo unayafanya kupitia CRDB Bank. Kumbuka safari yetu ni tarehe 14 mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kwa maelezo zaidi zungumza na meneja wa safari. Twenzetu Israeli bwana.